Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine tena na niko mara nyingine ndani ya kipindi chetu bora kabisa na pendwa cha Mikasa, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Tupo Simbo, Igunga, katika mkoa wa Tabora. Tuko na kijana hapa ambaye yeye bwana amepitia mikasa mingi sana mikubwa kiasi ambacho aliwahi kutafuta mali katika njia tofauti tofauti, lakini njia hizo ni za kishirikina. Aliwahi kupita kwenye migodi huko, kwenye uvuvi, lakini pia kwa waganga huko kutafuta mali za kichawi na za kishirikina, na baadaye alifanikiwa, alikuwa tajiri, alikuwa na pesa, lakini mwisho wa siku mambo yakaenda ndivyo sivyo. Aliwahi kumiliki pia joka kubwa la kichawi. Ana stori ndefu na kubwa sana ya kusikitisha na ya kutisha, pia inasisimua, lakini pia ina mafunzo ndani yake, na tuko naye hapa na tunazungumza naye mambo mengi sana ambayo huenda ikawa wewe hukuwahi kuyasikia hata kidogo, na labda unafikiri ni mambo tu ya kufikirika, lakini ni mambo halisia kabisa na mambo yapo na watu wanayapitia, na mojawapo ni huyu hapa ambaye tunazungumza naye leo. Habari yako mzee?
Safi vipi kaka?
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa.
Habari za hapa Tabora?
Za hapa Tabora nzuri. Mshukuru Mungu kama unavyoona.
Hali ya hewa nzuri kabisa.
Pamependeza bwana.
Sawa sawa. Sasa bwana, wakati tunazungumza kidogo nje ya kamera pale, ulinigusia kuhusiana na historia yako, safari ya maisha yako, mambo uliyopitia, milima na mabonde vyote. Sasa mimi nataka tushare na yule ambaye anatutazama pia pale kwamba akujue kiujumla, kwanza majina yako, unaitwa nani na hasa mwenyeji wa wapi, lakini pia akujue kiujumla chimbuko lako wewe lilianzia wapi, yani maisha hasa halisi yako yalianza vipi mpaka changamoto hizo zinafika mpaka kufikia leo.
Ndio. Kwa majina naitwa Rashidi Juma.
Rashid Juma.
Ndio. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto watatu. Lakini katika maisha ya uhalisia hatukubahatika kulelewa na wazazi wetu wawili, yani baba na mama. Aliyetulea sisi ni bibi
Bibi mzaa baba mama.
mzaa mama.
Okay.
Ya. Kwa hiyo nafikiri huyo ndo mlezi wetu na kwa sasa naye pia yupo duniani. Ndio.
Wazazi wao walikuwa wapi kabla tujafikia katika kifo cha bibi? Wazazi wao walikuwa walipotea potea vipi hapo?
Bibi alifanikiwa kupata watoto watatu, na kati ya watoto watatu mmoja ni mama yetu ambaye naye pia alifariki tukiwa bado wadogo. Lakini kwa stori zilizopo kwamba alihusika na tukio ni marehemu bibi
Tukio la
kufariki kwa mama.
mama yenu sasa.
Ndio.
Huyo unayemzungumzia hapo ni bibi mzaa mama. Kwa upande wa baba vipi?
Ndio.
Ambaye huyo mzee Juma sasa.
Kwa upande wa baba pia alipotea kwa muda mrefu sana, waliachana na mama sisi tukiwa bado wadogo sana, na hajulikani yuko wapi mpaka leo hii.
Mpaka leo hii. Na wala kwa baba upajui ni wapi?
Na kwa baba sipajui, na ndugu yoyote sipajui. Ya, hivyo.
Kaise. Kwa hiyo ilikuwa vipi sasa pale?
Stori nzima iko hivi. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ndugu mtangazaji, kwamba mimi nililelewa na bibi yangu. Katika maisha yetu ya kijijini, kama wengi wanavyojua, katika swala la elimu huwa ni swala ambalo ni gumu sana. Sikufanikiwa bibi yangu kunisomesha, lakini aliyenisomesha ni mtu tu baki hapa kijijini kwetu, ndiye aliyenipeleka shule.
Mtu wa pembeni tu.
Ndio.
Kwa nini bibi yako kukupeleka shule?
Pengine kwa Kwa mazingira ambayo tulikuwa tunaishi pale nyumbani, bibi hakupata nafasi ya kunipeleka shule kutokana na mazingira ya pale nyumbani. Ndio nilipata bahati kupelekwa na jirani yetu, na nilianza shule nikiwa na umri mkubwa. Nilikuwa na miaka 12 nakumbuka.
Ndio ulianza darasa la kwanza.
Ndio. Sasa kwa umri ule kipindi kile ina maana ni mtu mzima kabisa. Kwa hiyo nilianza shule nikiwa katika umri huo, na umri huo nimeanza shule nikiwa na mambo mengi sana ya utundu. Si unajua ukishalelewa na bibi, utundu, tukutu tukutu hapa na pale, kufanya matukio tofauti tofauti nikiwa bado na umri mdogo kama huo, mengi ya kutisha na mengine yalikuwa yanasikitisha hata kwa watu baadhi, wakawa mpaka wanafikia hatua hawanipendi. Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo, ndugu mtangazaji. Na kiufupi, bibi yangu alikuwa na mambo ambayo anayafanya ambayo yalinisikitisha sana baada ya kuja kujua baadaye.
Mambo gani?
Bibi yangu alikuwa ni mshirikina kama nilivyokuambia hapo awali. Alinitumia kwenye mambo mengi sana ambayo mimi mwenyewe binafsi sikujua na sikutambua kama nilichokuwa nikifanyiwa binafsi kama kilikuwa kinanipendeza, kama ningekuja kujua mapema. Bibi yangu alikuwa akiniagiza katika masuala yake kadhaa, pengine akiniagiza dukani au wapi, pesa ambazo alikuwa ananipa kiufupi ni chuma ulete zilikuwa zinaitwa.
Pesa za chuma ulete.
Ndio. Kwa hiyo alitumia pesa hizo au alitumia ushirikina huo kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu ya pale nyumbani, na vitu vingi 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 sana, ndugu mtangazaji, ambavyo alikuwa akivifanya kwa njia ya ushirikina na bila mimi kujua.
Yaani hivyo vyote alikuwa, yaani wewe ndo alikuwa anakutumia, bwana chukua pesa hii kanunua kitu fulani kitu fulani kitu fulani.
Ndiyo mtangazaji,
Na chuma ulete kwa ninavyosikia sikia ni kwamba ukitoa pesa yule mtu anakuzidishia zaidi ya pesa ambayo unatakiwa wewe urudishiwe. Na kweli ulikuwa unarudishiwa wewe hizo hela?
yaani chuma ulete iko hivi kwamba naenda dukani na shilingi 500. Ninapokupa ile 500 ukichanganya na pesa zako zote, kama ulikuwa na laki na shilingi ngapi, zote zinakuja kwangu.
Ah, mimi nilikuwa najua labda unatoa pesa ambayo inatakiwa wewe lazima urudishiwe chenchi.
Ndio
Sasa kwenye kurudishiwa chenchi ndio mtu anakuzidishia chenchi. Kumbe ni kwamba akichukua wewe hela hata kama ni 500 au 200, akiweka tu akichanganya na hela zake zile.
sasa ndo chuma ulete yenyewe hiyo,
Ah.
kwamba kivyovyote anaweza akakurudishia chenchi pia, ile hela ambayo anaenda kuiweka kwake zote zinakuja kwangu, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo bibi alitumia sana hicho kitu, sawa. Kiukweli iliniumiza sana, iliniumiza sana.
Na wewe ulikuwa unajua kabisa kwamba hapa tunaenda kuiba hela kiuchawi sasa.
Hapana, sikuwa najua, lakini nilijikuta tunashangaa kwamba nakuwa na hela sasa. Na kipindi kile akili hizo za kusema kwamba ni chuma ulete nilikuwa sina. Kwa hiyo nilikuwa nikijikuta na hela, bibi hizi hela nampelekea bibi, nampa bibi, basi maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo tulifanya hivyo kwa muda kidogo. Bibi alitumia huo ushirikina wake kunitumia mimi.
Ndio ndugu mtangazaji.
Na kwa wakati huo bado unaenda shule, unarudi na maisha yanaenda.
Na shule nilikuwa naenda, lakini sikuwa naenda kwa nguvu ile ambayo kama unaweza ukawa na wazazi unaweza ukasema shule kwamba shule usiende. Hapana. Na swala la kwenda shule bibi yangu hakulisapoti sana, kwa kuwa alitamani kunitumia zaidi kuliko mimi kwenda shule. Kwa ina maana pengine shule nilikuwa naenda kama kufuata marafiki tu na vitu vingine,
Lakini sio kusoma.
sio kusoma.
Na wewe mwenyewe shule ulikuwa unaipenda, na wewe ulikuwa unaona tu raha tu kubaki nyumbani na bibi?
Na nilikuwa naipenda kiukweli, tena nilikuwa naipenda, lakini sasa mtu ambaye nilikuwa naishi naye alikuwa na nguvu kubwa kuliko mimi, ambaye alikuwa ananilea, bibi yangu.
Asilimia nyingi ya watoto waliolelewa na mabibi wamekuwa wakidekezwa sana, na wamekuwa wengi wao wakiwa wakidekezwa au wakibweteka bweteka kutokana na malezi ya bibi, tofauti na wazazi au ndugu wengine. Sio wewe tu, wapo watu wengi ambao labda nilifanya nao story au wapo katika tu maisha ya kawaida, lakini malezi yao ambao wamepitia kwa bibi ni tofauti kidogo. Mabibi kwa nini wanakuwa wako hivi? Lakini ni huruma, ni upendo, ni nini?
Mimi nafikiri ni upendo umekuwa unazidi sana kwa hasa ukilelewa na bibi, na kuna vitu vingi unakuwa unavikosa, na hasa unatokea bibi anakuwa anakupenda kwa mambo yake, kwa ajili ya kukutumia kama kazi zake, basi huwa anapenda muda wote awe karibu na wewe, hatamani kabisa aende mbali na wewe.
Anatengeneza urafiki ili siku hata akija kukurithisha vitu vyake uone hivi ni vitu vya rafiki yangu.
Ndio. Kweli
Ni technique hizo.
kabisa.
Sawa, maisha kwa yakaendelea vipi pale?
Pale kijijini, cha kusikitisha ndugu mtangazaji, nilikuwa na sifa mbovu sana kutokana na malezi ambayo nilikuwa nalelewa na bibi, kwa sababu nilikuwa nikiiba, kama nikiiba, bibi yangu alisimama na mimi akinitetea kwamba sijaiba na kitu nimefanya. Nakumbuka tukio moja ndugu mtangazaji, nilimuibia mwanafunzi mwenzangu darasani. Baada ya hapo wanafunzi walinikamata na kunipeleka kwa mwalimu. Yule mwalimu namkumbuka anaitwa Mwalimu Joseph. Mwalimu Joseph. Yule mwalimu aliniadhibu kwa tukio nililolifanya.
Na ulibainika kweli umekutwa umeiba, yani umekutwa na hatia.
Ndio. Na ni kweli niliiba, maana nilimuibia daftari na penseli, ndicho tunaita penseli. Ndugu mtangazaji, baada ya hapo mimi niliondoka baada ya kupigwa fimbo nyingi sana, zilikuwa fimbo nyingi sana. Niliondoka na kwenda kumwambia bibi kwa tukio lile lililotokea. Bibi alilaumu sana na aliniambia nimtajie huyo mwalimu. Nikaa nimemwambia, nimemwelekeza kila kitu. Basi bibi alichukia sana lile tukio, ndugu mtangazaji.
Na wewe kuchapwa.
Ndio. Kilichotokea kesho yake na kwenda shule, napata taarifa za yule mwalimu amefariki.
Yule mwalimu ambaye alikuchapa wewe.
Alinichapa mimi. Binafsi nilifurahi kufariki kwa yule mwalimu kwa kuwa tayari alikuwa ameshaniadhibu. Nilifurahi sana ndugu mtangazaji. Baada ya hapo maisha mengine yaliendelea pale kijijini nikiwa na bibi yangu, nikifanya matukio kadhaa akinitetea, na shuleni nikienda kama kawaida. Ilifikia hatua hata baadhi ya wanafunzi wenzangu walikuwa wakiniogopa sasa.
Wanakuogopa kwa sababu zipi?
Yaani Kwa matukio ambayo nilikuwa nikiyafanya, kwamba nilikuwa siogopi kuadhibiwa, na silaha yangu kubwa nikiamini kwamba bibi yupo nyuma yangu. Maisha mengine yaliendelea, lakini baada ya hapo bibi yangu aliumwa sana. Aliumwa sana na ilifikia kipindi hata mimi binafsi sikuona umuhimu wa kuendelea na shule. Niliacha shule nikiwa niko darasa la 5 kwa ajili ya kuendelea kumpa huduma bibi yangu. Lakini akiwa anaumwa bibi yangu aliendelea kunipa zile pesa ambazo ni za chuma ulete niseme. Kwa hiyo niliendelea kufanya matukio kadhaa kadhaa na zile pesa ananipa, naenda nikinunua kitu kama hivyo, lakini akiwa kwenye hali mbaya sana bibi yangu. Basi na mimi shule nikawa nimeacha. Kwa hiyo maisha ya bibi yangu akawa ananitegemea mimi, na mimi sikuwa na kipato chochote wala kazi yoyote useme labda au sehemu nikatafute kazi kutokana na umri wangu na pale kijijini sifa nilizonazo. Zaidi sifa kubwa tu nilionayo na silaha yangu kubwa, ili mimi nimsaidie bibi takiwa niibe. Nakumbuka siku moja, ndugu mtangazaji, nilienda hapo hapo kijijini, kuna nyumba moja nilienda nikaiba, nilimuiba bata. Basa katika harakati za kumchukua yule bata alipiga sana kelele. Watu kuja kushtuka wakaanza kuita mwizi, walinikimbiza wanakijiji wakiwa na silaha. Wakanizunguka wananchi, walinipiga sana, walinipiga sana,
Bata ndo alikuponza.
walinipiga sana ndugu mtangazaji.
Bata mmoja au ulikuwa bata wangapi?
Bata alikuwa mmoja tu, nilipigwa sana nusu ya kufa. Basi ilinibidi mimi, watu wanaonifahamu ninapokaa walinibeba na kunipeleka nyumbani. Sasa bibi akiwa mgonjwa na mimi tayari niko kwenye hali mbaya, lakini bibi alikuwa kwenye hali mbaya zaidi, japo mimi nilikuwa nishapitia magumu tayari, majeraha, na baadhi ya ndugu karibu, jirani walikuja kwa ajili ya kutupa huduma za kawaida tu kutokana na sisi jinsi tulivyo pale nyumbani, mazingira yetu, kwamba mimi tabia yangu na bibi jinsi alivyo. Lakini haikuchukua muda, bibi alifariki.
Aise, pole sana.
Asante. Kwa maisha ya kawaida nilibaki mimi mwenyewe,
Bila baba, bila mama, bila bibi, bila ndugu.
ndio, bila ndugu yoyote zaidi ya majirani tu, na sifa nilizokuwa nazo pale, ina maana bado majirani hawakuwa msaada kwangu. Nilianza maisha baada ya kupata unafuu, nilianza maisha, sikuacha maisha ya wizi, yani udokozi. Niliendelea, nikaja nikakoswakoswa tena kupigwa. Hivyo nikaona nibadilishe mazingira ya kuishi, kwa kuwa tayari nilikuwa na miaka 17 na ufahamu, ilinibidi niondoke.
Shule uliacha?
Na shule nilikuwa nishaacha baada ya bibi kuumwa, niliacha kabisa shule.
Uliacha ukiwa darasa la ngapi?
Niliacha shule nikiwa darasa la 5. Ndio. Kwa baada ya hapo mimi niliamua kuondoka pale kijijini.
Kama vijiji vitatu mbele nilitembea, na kama unavyofahamu vijijini, kijiji hicho kinachofuata umbali wake si mchezo. Basi nilitembea kama vijiji vitatu, nikakutana na baadhi ya jamaa zangu ambao walikuwaga kijijini pale lakini walishahamaga. Kwa hiyo nikaa nimeungana nao pale na nilikuta wana mkakati wa kwenda mjini kwenye masuala ya uvuvi, kwa sababu yalisikika masuala hayo yana pesa sana. Kwa ilinibidi niungane nao,
Kwenye hizo harakati sasa za kufanya uvuvi.
ndio nikiwa bado na umri wa miaka 17. Tulikusanyana kama vijana 7 hivi, tukawa tumeondoka mpaka Mwanza. Maisha tulipofika kule, kwa kuwa tulikuwa wageni, maisha yetu yalikuwa magumu sana, kwa sababu hata pa kulala kwenyewe tulikuwa tukilala sehemu mbaya. Kwa hiyo tulimpata mzee mmoja ambaye tuliomba tusaidie, na alitukubalia kuungana naye, kwa sababu huyo mzee yeye alikuwa na mtumbwi ule wa kwa ajili ya uvuvi. Kwa hiyo tuliungana naye tukiwa vijana wote pale 7. Hivyo tulianza hizo shughuli za uvuvi. Nakumbuka mara ya kwanza tunaanza na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua masuala hayo ya uvuvi, ila tu tulisikia kwamba masuala hayo yana pesa, pesa nyingi. Nakumbuka siku moja usiku mzee alituamsha kwa ajili ya kwenda sasa kwa ajili ya swala la uvuvi, na hakuna hata mmoja aliyewahi kufanya swala hilo. Kwa hiyo tuliingiwa na uoga sana, uoga sana. Kwa hiyo mzee tukawa tumeondoka naye, ni usiku mkubwa sana tukiwa ziwani pale Mwanza. Nakumbuka siku ya kwanza tulifanikiwa, tulirudi, tulipata samaki wa kutosha, lakini malipo ambayo alitulipa mzee inasikitisha sana ndugu mtangazaji. Alitupa pesa ya kawaida sana,
Ambayo haiendani na ukubwa wa kazi.
ndio hivyo hatukukata moyo, hatukukata tamaa.
Na wakati mkiwa mwenyewe mmetoka nyumbani, mlikuwa mnajua kabisa shughuli hizi za uvuvi zina hela.
Tulikuwa tunasikia sana, ni kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa sana kwamba shughuli ya uvuvi ina pesa nyingi sana. Kwa hiyo swala lile lilituumiza sana ndugu mtangazaji, lilituumiza sana. Basi ilibidi tuvumilie. Tunakumbuka tulirudi tena baada ya siku mbili, tulirudi tena ikiwa ni nyakati za usiku. Nakumbuka ilikuwa saa 8 usiku, tuliingia tena ziwani kwa ajili ya uvuvi. Tuliendelea na masuala yale, lakini hatukujua hali ya hewa ilibadilika vipi. Tukaona mawimbi yakizidi kuwa makubwa, na nakumbuka na siku hiyo ndo tulimpoteza rafiki yetu mmoja ambaye alitumbukia ziwani. Ilituumiza sana. Basi ilibidi turudi tu. Baada ya kurudi, yule mzee hakuchoka kututumia pia, alitamani kuendelea na sisi. Kwa Alituchukua na kutupeleka kwake, japo mwanzo wakati tunaanza naye kazi tulikuwa tunalala sisi, tulikuwa tunalala ziwani, yani kwenye mtumbwi wake. Ndio.
Wakati huo mkawa mmebaki wangapi? Au wote nyinyi saba ambao mlitoka kule mlikuwa mkiishi pamoja au kila mlipofika ziwani kule mkawa mmetawanyika sasa?
Hapana, mwanzo tuliishi pamoja mpaka mwenzetu kupotea ziwani, tulibaki sita. Lakini baadaye yule mzee alitaka tupungue, tukawa tumepungua, tukawa tumebaki watatu pale kwa yule mzee, lakini wengine watatu wakawa wametafuta sehemu nyingine ya kufanya kazi. Kwa maisha yaliendelea na masuala ya uvuvi, lakini sikuona kipato chochote ambacho naingiza zaidi, tulikuwa tukipata hela za kula tu. Na tayari hapo mwanzo tushapewa habari kwamba swala la uvuvi lina pesa nyingi zaidi. Tulikuwa tukimsaidia mzee na kumfaidisha mzee. Nakumbuka siku moja tulienda tena kwa ajili ya swala la uvuvi, na uvuvi wa kule ni usiku. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa usiku mkubwa sana. Ilikuwa ni siku ambayo mawingu yalikuwa yametanda, ilikuwa ni giza nene. Inasikitisha sana, ni kitu cha ajabu tulikiona.
Kitu gani hicho?
Ndugu mtangazaji, tunakumbuka tuliona mtumbwi ambao ulikuwa ukihitaji msaada. Hivyo mzee akawa ametushauri tusogee mpaka kwenye ule mtumbwi. Tukawa tumesogea mpaka pale, lakini tulikuta watu watatu wakiwa wamefariki na mmoja tu ambaye alikuwa anaomba msaada naye akiwa hoi sana. Lakini tukiwa kwenye harakati za kuwaokoa, tulikiona kiumbe cha ajabu sana ambacho nashindwa hata nikizungumzie vipi, kikiwa kinatufuata,
Kikiwa kwenye huo mtumbu mwingine au?
kikiwa kwenye maji. Mzee alitusihi kwamba tutulie, basi tukawa tumetulia. Kile kiumbe kilizunguka sana pale, na mzee ilibidi atoe wazo moja, kwa sababu yeye ni mtaalamu sana wa mambo hayo. Wale ambao walikuwa wamefariki ilibidi tuwatupie kwenye maji. Kwa hiyo tukawa tumewatupia kwenye maji, lakini kile kiumbe kila tulipokuwa tukimtupia mtu kwenye maji, kile kiumbe kilikuwa bado kinadai tena. Wale watatu tuliwatumbukiza kwenye maji, ilifikia kile kiumbe bado kipo, lakini yule mzee alidai kwamba inatakiwa mmoja wetu naye ajitoe.
Yaani hicho kiumbe kilikuwa kinataka watu.
Sasa nafikiri kwa kuwa mzee hakutufafanulia vizuri, lakini kiumbe hicho kilikuwa kinataka damu za watu. Sasa tuliokuwa tumebaki pale ni wazima, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo nasikitika kwamba kuna rafiki yangu mmoja ambaye naye nilikuwa nimetoka naye kijijini huko, yule mzee alimsukumia kwenye maji.
Ni unajua katika swala la kusema wewe mwenyewe ujitoe ni gumu hilo, hakuna mtu ambaye anakubali. Na mzee kweli aliwachana, ni aliwaambia kwamba bwana, hapa hichi kiumbe kinahitaji mtu, kwa mmoja wetu hapa lazima aende.
Kweli kabisa. Ndio na tuliokuwa tumebaki pale tulikuwa ni watu ambao ni wazima, ni wenye uhai, kwa sababu tuliowatumbukiza mule ni watu ambao tayari walikuwa wameshaaga dunia.
Mzee alikuwa ni wa kawaida kweli huyu naye.
Hatukutaka, yani hatukumfahamu kiundani zaidi, kwa kuwa tulikutana naye tu hapo ziwani na aliamua kutusaidia, kujitoa tu kwa ajili ya kutusaidia. Lakini inasikitisha ndugu mtangazaji,
Yeye mzee huyo amejuaje mambo hayo kwamba hichi kiumbe lazima kitakuwa kinahitaji watu na hapa kilipo bado kinahitaji mtu mwingine, kwa lazima mtu mwingine achukuliwe na hicho kiumbe? Na wasiwasi kidogo na huyu mzee. Mzee huyu yeye nahisi labda huenda alikuwa anafahamu ishu nzima, au yeye labda hakuwa wa kawaida, au alifanya vile kwa manufaa yake binafsi, au ilikuwa vipi?
binafsi naweza nikasema alifanya vile kwa manufaa yake, na pia ilibaki kwetu sintofahamu, kwa sababu hatukujua kile ni kiumbe gani. Pengine yeye alikuwa anakifahamu na ilibidi achukue maamuzi hayo, kwa kuwa kila mtu hakuwa tayari kuyatoa maisha yake. Hivyo alimsukuma ndugu yangu mmoja ambaye naye aliingia kwenye maji. Lakini cha ajabu, baada ya kuingia yeye kwenye maji, alipotea yule ndugu yangu na kile kiumbe hatukukiona tena.
Hicho kiumbe kilikuwa kinaonekana vipi? Ni binadamu tu kama mimi na wewe, ama kina mazingira gani ya muonekano wake?
Kile kiumbe kwanza kilikuwa na mkia ambao sio mkia wa kawaida, ni sio kama wa ng'ombe au wa kitu kingine, ni mkia mrefu. Pia kiumbe kile kilikuwa kinatokeza kichwa na kurudisha kwenye maji, kichwa ambacho siwezi ndugu mtangazaji kukusimulia, lakini kilikuwa kilivyo kile kichwa ni kama ni kichwa cha ng'ombe, lakini jinsi kilivyo ni kichwa cha ajabu sana.
Na alikuwa anaelea kwenye maji au ndio hivyo anazama na kuibuka?
Alikuwa anazama misili ya samaki, lakini anapokuwa anazama ule mkia unabaki juu. Akija kuzama anazama, ule mkia nao unazama, yani kama samaki anavyokuwa.
Ana kama mawimbi fulani.
Ndio. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, yule mzee alituamuru turudi. Kwa tukawa tumeziacha nyavu zetu.